Kaunti ya Lamu.
Kutoka Lamu tuelekee kaunti ya Kisii ambapo eneo la Ekeera Kianya-Kwana linaaminika kuwa na uwezo wa kuwa kivutio cha utalii eneo hilo licha ya kuwa limetelekezwa. Wakazi wa eneo hilo wanasema ni lenye maporomoko ya maji na limesalia kuwa hatari kwa wageni wanaofika na hata wengine kupoteza uhai. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati ili kuliimarisha eneo hilo.
Kaunti ya Kisii kama vile kaunti nyingine imebarikiwa na vivutio kadhaa maalum ambavyo hupatikana tu eneo hili la Gusii. Mojawapo ya vivutio hivyo ni kama Emanga, maeneo ya Tabaka na sehemu kadhaa za kihistoria. Hata hivyo, kuna baadhi ya sehemu ambazo mpaka sasa zingali kutambuliwa na Wizara ya Utalii, sio tu katika ngazi ya kaunti bali hata kitaifa. Tulifunga safari kutoka mji wa Kisii kuelekea eneo la Amariba, Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Lengo ni kuona sehemu maalum iliyo na maporomoko ya maji ambayo huwavutia watalii japo kwa idadi ndogo kutokana na uwepo wake vijijini. Eneo hili linajulikana kama Ekeera Kianya-Kwana, sehemu ambayo imesalia fiche kwa wengi. Mandhari haya ya maji yanatukaribisha. Sauti ya maji hapa husikika kutoka mbali. Vijana hawa watatu ni kati ya wengi ambao hufika hapa na kufanya sehemu hii kuwa maarufu hata zaidi. Wao hufika hapa kuruka ndani ya maji haya yenye tope.
Sasa wakikuja bado tu wanatuita, wanatupata tukiwa hapa, wanatuita pia, tunawaonyesha tunafanya aje, na wanatoanga kitu.
Nilianza kuswim nikiwa na 5 years. Saa hii maji tumeyazoea. Saa tunajua kuswim kuni kwetu tunaelewa.
Tulitaka kuuliza wazee kuhusu sehemu hii, angalau kupata kumbukumbu zake. Aska Barongo mwenye umri wa miaka 75 amekuwa hapa tangu miaka ya 60.
Sasa watu hiyo kinasoma watu mingi mingi. Sasa tunafanyaje sasa? Eh?
Mtu anakuja tu ovyo ovyo kiholela, anaingia ndani, baadaye anaenda, akiingia anaenda kabisa. Ndio sasa inafanya hata serikali yetu inaenda kutafuta watu kutoka kando kando ya sehemu nyingine kuja kusaidia watu ya hapa nyumbani.
Kisa cha hivi majuzi ambapo mmoja kati ya vijana 9 aliangamia baada ya kuteleza ndani ya maji haya ya maporomoko kimeibua upya wasiwasi, wenyeji wakitaka sehemu hii kulindwa na kuwekwa ua kwani ina historia.
From the history, watu wengi wamekufa kwa hii kitu hapa. Watu wengi wameenda kwa hii kitu hapa. No action has been taken even from the national government. Kuona hii kitu tumezuia.
Watalii huwa wanatembea kwanza kabisa, hata kuna wasungu wamewahi kuja hapa kujionea hii waterfall, pia wakafurahishwa.
Yote tisa. Kinachosalia kwa sasa ni kuona iwapo serikali itaitikia wito wa wakazi hapa kuimarisha eneo hili kuwavutia hata wageni zaidi.
Eneo hili la Nyakwana kwa wenyeji hapa huenda limesahaulika na idara ya utalii katika ngazi ya kaunti na hata katika ngazi ya kitaifa. Wenyeji sasa wakitaka serikali kuweka mikakati kabambe ili kuimarisha hadhi ya eneo hili na kuwa mojawapo ya vivutio vikuu katika eneo nzima la Gusii. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Nyakwana, Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii.
Naam, kutoka Kisii tuelekee kwengineko ambapo kuna wengi ambao wanajiuliza kama